Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa mwaka 2023 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ihefu Soka Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ni mchezo wa mzunguko wa 20, huku kwa upande wa Ihefu ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 22. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 14, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili. Mnyama Simba Sports Club amefunga mabao 39 na yeye kuruhusu mabao 18, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 21. Klabu ya soka ya Simba wana alama 45 katika nafasi ya tatu, lakini wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Ihefu Football Club ambayo imecheza michezo 21, wakishinda michezo 6, wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo 10. Ihefu Football Club wamefunga mabao 18 na wakuruhusu mabao 19, yani goal difference wanadaiwa mabao 11 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 11 ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Na kuelekea katika mchezo huu, historia inaonyesha head to head klabu ya soka ya Simba na Ihefu Football Club wamekutana mara sita. Katika mara sita ambazo wamekutana, Simba ameshinda mara sita, huku hakuna sare yoyote ambayo imeweza kupatikana katika michezo hii, huku kwa upande mwingine Ihefu haijawahi kushinda mbele ya mnyama Simba wala kutoa sare katika mchezo wote ule ambao wamewahi kukutana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na mechi ya mwisho kukutana, mechi ya mzunguko wa kwanza, mnyama Simba alikuwa nyumbani ambapo Simba aliweza kushinda kwa bao 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu Football Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu Football Club, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa klabu hii na mashabiki wake kuweza kujivunia uwepo wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo like video yetu kama unaamini mnyama Simba atashinda, kisha tuambie katika comment section unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Ihefu Football Club, klabu ya soka ya Simba imeweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu wa kikosi cha kwanza ambao atakwenda kuwakosa kwa sababu mbalimbali. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa namba 1 Aishi Salum Manula ambaye anauguza majeraha ambayo ameweza kuyapata na anatarajiwa kukaa nje ya uwanja kwa takribani wiki 5 mpaka 6. Nyota wa pili ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Ayubu Rakredi ambaye ana matatizo ya kifamilia. Nyota wa tatu ambaye klabu ya soka ya Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo ambaye kwa upande mwingine tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye ana majeraha ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba watamkosa Aubin Kramo kuelekea katika mchezo dhidi ya Ihefu, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa CCM Liti mkoani Singida. Nyota wa nne ambaye klabu ya soka ya Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco Living Legend, ambapo Simba watamkosa mchezaji huyu kwa sababu ya kuwa na majeraha, ambapo tunaona John Bocco msimu huu tunaona hajatumika katika mechi nyingi za klabu ya soka ya Simba. Na nyota wa mwisho ambaye klabu ya soka ya Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Saleh Karabaka ambaye ameweza kuachwa jijini Dar es Salaam, ambaye hayupo katika mpango kazi wa kocha mkuu Abdullah Benchika. Kwa hiyo tunaona Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya Ihefu wanawakosa nyota wao ambao ni muhimu kama ambavyo tumeweza kukuambia katika video yetu.